Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa, na leo tuko maeneo Expressway Lodge hapa katika barabara ya Mombasa Road, na tumekuja kwenye show moja kali sana ambayo imeandaliwa with one of the best and great musicians from Western Kenya, and that is Steve Kay mwenyewe. Na niko hapa na kijana ambaye nitakuwa nazungumza naye kutoka maeneo ya Western. Kwanza kabisa akatuambia anaitwa nani na anafikiria aje about event ya leo.
Kwa majina anaitwa Zakayo Tajira Ombeko. Jina lichikana anaitwa Tajira Ombeko. Na kwa hii show ya leo ya Expressway tuliipanga mapema sana, na before tupange show ilikuwa na malumbano mingi sana. Watu waliongea mengi hadi mara sio Steve amepanga show Expressway na show nyingine iko Race Course. Ikakuwa mambo mengine vita, lakini tukaambia Steve kama mi fan mkubwa wa Steve Kay, na tena Steve Kay mi tumegrow naye kutoka chini mpaka fika hivi, tunachuana naye mpaka hivi. Tukamwambia hapana, wewe jitume peke yako, usisikie yenye watu wanaongea, wewe jitume peke yako, panga show, organize show kivyako, kama wako na huko wewe chapa side yako. But all of that Mungu naye nani kaenda successful. Sasa tukiongea hivi, sasa unaona tuko Expressway. Sasa wewe mwenyewe ukiangalia umeona watu vile wamejaa kila mahali. Angalia warembo ndio hao wanaingia huku, ndio sasa wanachoma.
Lazima ongelee warembo.
Lazima warembo ndio angalia kama vile warembo wamejaa. Bodyguard wamejaa, unaona huku zinachoma. Watu wamejaa, ndio kuingia ingia kwa watu, na watu unaona kila mahali kuna furaha ya Luhya Festival. Sasa issue ya leo itakuwa show kubwa sana.
Aha.
Yeah.
Yes bro, umesema kwamba umemjua Steve for a very long time. Nataka tu niambie ni vitu gani ambavyo wewe unapenda about Steve Kay.
Steve Kay, mimi kitu najua Steve Kay. Steve Kay ni mtu akona roho safi sana. Ni mtu mwenye achakana na Steve Kay atasema Steve Kay ni mkabila ama ni mbinafsi. Lakini personal mimi Steve Kay ni mtu mzuri sana. Steve Kay ukimwambia kitu atakusikia. Na Steve Kay ukimpigia simu ama umwambie nataka kuongea nani kuna issue fulani, Steve Kay mtaongea na yeye. Na atakupigia simu atakwambia hapa na pale, hii na hii mtaongea. Ni kama unaona kuna siku nilimpigia simu nikasema nataka ufanye collab na kijana anaitwa Sawad New Boy. Na akanipigia simu akaniambia nini? Hiyo collab nimekubali nitafanya na Sawad New Boy. Of which Sawad ni upcoming artist. Na imagine hakuna upcoming anatoka Western ameyefanya collab na Star. The first one is Steve Kay anafanya na Sawad New Boy collab. Na hiyo collab iko jikoni na inaiva. Kuna wimbo inakuja ya Sawad na Steve Kay. So mtu mwenye anaona Steve Kay ni mtu mbaya, maybe yeye. Steve Kay nimekaa na yeye miaka mingi sana. Hii show zote ni attend ya Steve Kay. Steve Kay nimezunguka na yeye. Steve Kay ni kila mahali pe Steve Kay hapo, hata nikimpigia simu za ngapi atashika simu yangu. Ama kama ako busy atasema niko busy. Mwishowe kama niko na shida namwambia hivi ni hivi bro, atanisaidia. So mtu mwenye Steve Kay ataongea na negative kwa Steve Kay.
Aha.
But mimi ninajua Steve Kay mzuri sana, ni mtu mzuri.
Okay. Labda kwa wale wasanii wakubwa kutoka maeneo ya Western, ni wasanii wa gani ambao unasema kwamba wana support talent ya hawa vijana ambao wanaanza muziki?
Wala upcoming akinanga Opeta, Sami Mang'ara, akina Mika na Steve Kay. So Steve Kay ana support Dalanda, hata Sami Mang'ara wote. Wote tuseme kwa mfano kama Dalanda, kama tuseme sahi kama Opeta ako mahali na show. Na umwambie bwana niko hivi, niko upcoming, waje nikuja alafu unipatie opportunity pia nikaperform. Unajua utaperform na kama unajua kama unaweza pika shakers ama drums, unaweza ingia hapo upige, hata kuacha bure, atakupeka kitu. Kwa which pia ameimprove talent yako. Chua utakaa hivi haito, utakuwa na just drums mara nini, utakuwa sawa.
Najua wewe umemjua Steve Kay for some time, ndio? Kushinda wengine wetu hapa. Your message to him inaweza kuwa gani?
Kwa Steve Kay. Mimi Steve Kay namwambia tu bro, usisikize mambo ya watu wale wanakupika vita ama wale wanafanya nini. Wewe usiangalie mambo yao, wewe fanya mazuri, tenda wema, nenda zako. Hiyo njia uko nayo ya kutenda mazuri, endelea kufanya hivyo hivyo mpaka maadui waipike. Waliongea ati mambo ya show, si Expressway, si umepanga Expressway show na wengine amapeka iko hapo, waliongea yote na tulikwambia usifikirie mambo ya watu, wewe fanya mambo yako. Sasa endelea na hiyo roho na uliendelea na hiyo roho mpaka ukaweka Expressway show na ndio imeenda successful mpaka saa hii. Waluhya wote angalia, tumeingia wote hapa. Hata wenye walifaa waenda amapeka ndio hao tuko nao hapa. Wote tunaichapa mpaka asubuhi. Yeah.
Okay. Labda tuseme kwa nyimbo zenye Steve Kay ametoa zote, your favorite kwako ni gani?
Likobi.
Ati?
Likobi.
Iko hivi. Unajua stanza yote au maneno yote ya hiyo wimbo? Utuangushie hapa saa hii.
Yeah.
Tuangushie mistari kadhaa.
Ali mubililiko bulirunga, mubililiko bi, mubililiko bulirunga, mubililiko bi, mubililiko bulirunga, mubililiko bi, Buliliko bulirunga.
Okay, sawa sawa. Kwa wale mafans wa Steve Kay pale nje, unaweza waambia nini?
Nawaambia endelea kusupport Steve Kay. Ingia YouTube yake, subscribe, share, like. Na kama Facebook follow Steve Kay Wambumuli, follow yeye, enda Instagram, kila mahali Steve Kay Wambumuli. Support kijana yenu, ngoma yake iko mpya hapo inaitwa Basakwa na Mida. Iko out. Endelea kuingia hapo, support kijana yetu.
Aha.
Yeah.
Thank you so much. Umesema unaitwa nani?
Zakayo Tajiri Ombeko.
Aha.
Yeah.
Masiga TV, till next time. Peace out.